Amen. Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Amina. Maisha yangu yote nimempa Yesu, nisiaibike milele. Amina. Maisha yangu yote nimempa Yesu, nisiaibike milele. Amina. Milele ame, ame, milele ame, haleluya. Imba milele ame, milele na Bwana ame, milele ame, haleluya. Milele ame, milele na Yesu ame, milele ame, haleluya. Ujana wangu wote nimempa Yesu, nisiaibike milele. Amina. Uzee wangu wote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Amen. Utumishi wangu wote nimempa Yesu, nisiaibike milele. Imba milele ame, milele ame, milele na Bwana ame, haleluya ame. Milele ame, Baba yangu milele ame, haleluya ame. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, muda huu Mungu tumesogea mbele zako mara tena kujifunza neno lako takatifu. Umesema neno lako ndio taa ya miguu yetu, na ni kweli neno lako ndio taa ya miguu yetu. Umesema kwamba neno lako liwe kwa wingi ndani yetu, na vile vile Mungu tumekuja tena kujifunza neno lako takatifu, ambalo neno lako ndio uzima wetu, ambao neno ndio wewe Kristo pekee. Asante Mungu kwa wakati huu, wakati mzuri sana wa kujifunza neno lako. Bwana, tunaomba tufungue masikio ya roho na ya mwili. Tunaomba Mungu utuwezeshe ili kwamba neno hili liweze kuzaa matunda katika maisha yetu. Asante Mungu, asante mfalme wa falme, simba wa kabila la Yuda, mwamba imara, kimbilio la watakatifu. Angalia muda tulio nao Mungu, ni muda ambao Bwana tunasogea mbele zako ili kwamba Mungu utupe nguvu na kiu ya kujifunza neno lako, utujaze njaa ya neno lako, kwa maana tunaelewa na kujua kwamba walio na njaa ndio walio na haja ya chakula. Nasi Bwana tunahitaji njaa ya neno lako ili kwamba Mungu tuwe na haja ya kujifunza neno lako kwa wingi. Asante mfalme wa falme, El Shaddai, Elohim, Jehova Jireh, Kristo mfalme, Mungu wa miungu, simba wa kabila la Yuda, mtakatifu wa watakatifu. Niko mbele zako Jehova Jireh, niko mbele zako mwamba imara, niko mbele zako kamanda wa jeshi, niko mbele zako mfalme wa wafalme. Utufungue masikio yetu ili Bwana tusikie kile ambacho umeandaa jioni hii njema yenye kupendeza machoni pako Mungu. Asante mwamba, tunasema asante maana wewe ni Bwana wetu, na utatupea ujasiri wa kunena kile ambacho Mungu umeandaa ndani yetu jioni hii. Asante mfalme, asante mwamba. Katika jina la Yesu Kristo mwamba wetu tunaomba na kushukuru, amen. Ndugu mpendwa msikilizaji wangu, muda huu ni muda mzuri sana wa kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya neno la Kristo. Yeye mwenyewe ametueleza kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, ikimaanisha kwamba neno lake Kristo likiwa kwa wingi ndani yetu, ndiposa tutaweza kutekeleza kile ambacho Mungu ametuahidi kukifanya. Kwa hiyo sitaki kuchukua muda wako mrefu sana ama muda wako mwingi. Nataka tuzungumze neno fupi ambalo liliwapa mitume na manabii, tuseme mitume, kanisa la mwanzoni lililofanya juhudi zao ili kuweza kukuza kanisa lao. Kwa hiyo ningeomba muda huu twende pamoja. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili na mstari huu, tutaanza mstari ule wa pili, mstari wa kwanza na wa pili. Nasema kwamba Biblia inaongea kwamba siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Ghafla sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali, ikaijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa. Ikaijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa. Walimokuwa wamekaa. Kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. Kadiri Roho Mtakatifu alivyowawezesha. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume pia sura ile ya pili mstari wake wa 40 na tutaanza 40 na ngapi? Tuanze 43. Miujiza na maajabu mengi yalifanyika kwa njia ya mitume, hata kila mtu akajawa na hofu. Waumini wote waliendelea kuwa kitu kimoja, na mali zao waligawiana. Walikuwa wakiuza mali na vitu vyao, kisha wakagawana fedha kadiri ya mahitaji ya kila mmoja. Waliendelea kukutana pamoja kila siku hekaluni, lakini wakati wa kumega mkate walikutana katika nyumba zao na wakakishiriki chakula hicho kwa furaha na moyo mkunjufu. Walikutana katika nyumba zao wakimega mkate. Kila walipohitaji kumega mkate walikutana katika nyumba zao. Tusome Matendo ya Mitume sura ile ya 21 mstari wake wa 8. Nasema nini? Anasema mstari wa 8 kwamba, tuanze mstari wa 7. Sisi tuliendelea na safari yetu kutoka Tiro tukafika Tolemaisi, ambapo tuliwasalimu ndugu zetu, tukakaa nao siku moja. Kesho yake tuliondoka tukaenda Kaisarea. Huko tulikwenda nyumbani kwa mhubiri Filipo. Yeye alikuwa mmoja wa wale 7 waliochaguliwa kule Yerusalemu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa katika Kristo. Nilipenda tu tuzungumze neno fupi ambalo linazungumzia kukusanyika nyumbani, ama kwa lugha nyepesi tuseme ibada ya nyumbani. Kwa lugha nyepesi nataka tuzungumzie kuhusu ibada ya nyumbani. Tukipekua maandiko mengi tutakwenda kupata kwamba mitume, kanisa la mwanzoni, walikuwa wakishiriki ibada ya nyumbani, na haikutegemea tu kwamba ni Jumapili tu. Hapana, kila ilipohitajika ibada walikusanyika katika nyumba zao. Bwana asifiwe sana.
Walikusanyika katika nyumba zao, na hiyo ilikuza tabia ya wao kujifunza neno la Mungu kwa wingi, na neno la Mungu lilikaa sana ndani yao na likazama kwelikweli. Pia jambo hilo la kukutana nyumbani liliwapa kiu ya kujifunza kwa undani sana neno la Kristo. Amen. Tukisoma waraka wa Paulo kwa Wakorinto wa kwanza 14:35 nasema, nao wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Wakati mwingine tusipokuwa na ibada za nyumbani, tutashindwa kuwafunza wake zetu neno la Mungu, tutashindwa kuwafunza watoto wetu neno la Mungu. Imagine, Paulo anasema kwamba wanawake waulize waume zao manyumbani kwao. Watu waulizaje manyumbani kwao kama hakuna ibada ya nyumbani? Nafasi ya kuuliza maswali inakuja kama kuna ibada ya nyumbani. Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2, tumeona kwamba Roho Mtakatifu aliwajia mitume walipokuwa katika ibada ya nyumbani, walikuwa katika nyumba wakiomba na kusifu Mungu, wakitubu madhambi zao, wakitengeneza maisha yao. Walikuwa katika hali ya kufanya utakaso, walikuwa katika hali ya kutafuta kibali mbele za Yesu. Ndiposa Roho Mtakatifu akashuka juu yao, ndimi kama ndimi za moto zikawajaza kila mmoja, zikawajilia juu yao, na kila mmoja akajazwa na Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha mbalimbali. Mtume Paulo naye anasema kwamba walipokuwa katika safari zao za Injili walifika kwa ndugu Filipo ambaye alikuwa mhubiri wa mji huo. Anasema kwamba walikaa hapo. Kwa hiyo kila walipokusanyika katika nyumba walifanya ibada. Na leo tuko katika muda huo sasa wa sisi kama Wakristo kufanya ibada ya nyumbani. Ni muda wa kufanya bidii kumtafuta Mungu katika ibada ya nyumbani. Huu sio muda wa kuleta masababu. Huu sio muda wa kusema kwamba kanisa zimefungwa. Hapana, ni muda sasa wa kumtafuta Mungu kwa bidii, kama vile maandiko yamevyosema, wamtafutao kwa bidii ndio watakaomuona Mungu. Ni muda sasa wa kuomba, angalau hata dakika 5 kila siku kufanya ibada ya nyumbani inachochea imani yetu kukua. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufanya ibada ya nyumbani inatufanya kujifunza neno la Mungu kama familia, na hiyo inakuza kanisa sana, na hiyo inafanya kanisa liwe strong, inafanya kanisa liwe imara, inafanya watoto wetu wakue na hamu kubwa ya kujifunza neno la Mungu kila leo. Inafanya watoto wetu wawe wenye imani thabiti. Mungu asifiwe sana. Kristo asifiwe sana, ambaye ndiye Mungu. Amen. Kwa hiyo wajibu wetu kama wazazi, hata kama wewe si mtumishi, mara nyingine watu wanasema kwamba nitawezaje kujifunza neno la Mungu, mimi sijui kuhubiri, mimi sijui kufundisha. Hapana, angalau usome andiko moja. Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu wa kutufundisha sisi atakuelekeza jinsi gani ya kufundisha familia yako neno la Mungu. Na hapo Utapata muda na wakati wa kujifunza zaidi neno la Mungu, kwa sababu umejiwekea ratiba, umejiwekea nafasi, umetenga muda wa kujifunza neno la Mungu nyumbani, kama walivyofanya mitume kanisa la mwanzoni. Wao walijifunza neno la Mungu manyumbani mwao. Ibada ya nyumbani ni ibada nzuri sana. Ibada ya nyumbani ni ibada ambayo Mungu anaithamini. Ni ibada ambayo inampendeza Mungu, sababu ni muda ambao umetenga muda wa kuongea na Mungu. Imagine, tumeambiwa kwamba katika maandiko matakatifu kwamba ombeni bila kukoma. Sio kwenda kwenye yale majengo. Hapana. Na kitu kingine ni kusema kwamba serikali haijafunga kanisa. Tusilaumu serikali kwa hilo. Serikali haijafunga kanisa, bali serikali imekataza mikusanyiko ya watu wengi mahali pamoja. Kanisa yale majengo, mikusanyiko ya watu wengi mahali pamoja, kwenye mashule, masokoni, wapi, vikao vya dharura, kwenye viwanja vya sanaa, kwenye viwanja vya mpira huko, vitu kama hivyo. Na imeonekana pia na Wakristo wanakusanyika wengi mahali pamoja kusikiliza neno, kumbe angalau waache kidogo ili kwamba tuone haya madhara, haya magonjwa, ili janga la corona litafika wapi. Hizo zote serikali inatafuta njia za kukinga watu na magonjwa hatari kama vile corona. Sasa mimi nikwambie kwamba kanisa halijafungiwa kufanya ibada. Kama tujuavyo kwamba kanisa ni mimi na wewe. Kanisa ni kusanyiko la kundi la watu ambao wanaomwamini Kristo, na ni mimi, wewe, ya watoto wetu. Kwa njia nyingine tunasema kanisa, wanasema kanisa ni ya, tunasema kanisa ni mkusanyiko wa watu, kanisa ni mkusanyiko wa watakatifu. Sawa, zote ni jibu za kanisa, lakini kanisa kwanza ni mimi na wewe, wewe unayenisikiliza. Sasa kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kanisa halijakatazwa kushiriki ibada, hapana, bali fanya ibada nyumbani mwako. Omba Mungu ukiwa nyumbani mwako. Pale ambapo serikali itaona kwamba kasi ya coronavirus imepungua, wataruhusu, tutakwenda kwenye yale majengo tena kumwabudu Mungu. Lakini pia hatujakatazwa kumwabudu Mungu. Serikali haijakataza mtu kumwabudu Mungu. Mimi nimekataa, serikali haijakataza mtu kumwabudu Mungu. Tufanye kama kanisa la mwanzo lilivyofanya, kanisa la kina Petro, kanisa walilolifanya wakina Yohana, Andrea, Filipo, wakina Paulo, walikusanyika katika nyumba zao kujifunza neno la Mungu, kumwomba Mungu, kuungama makosa waliokuwa wakiyatenda. Walikuwa wakifanya katika nyumba zao. Hivi utasema kwamba mahekalu hayakuwapo ama yale majengo hayakukuwa hapo? Yalikuwepo. Na ilipohitajika kwenda kwenye hekalu walikwenda. Ilipohitajika kwenda kwenye kanisa ile ya watu wengi walikwenda, wakaenda kuabudu. Lakini pia walikuwa wakikusanyika kwenye nyumba zao kujifunza neno la Mungu. Vile vile na sisi tunahitajika kufanya bidii ya kujifunza neno la Mungu katika nyumba zetu, kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Ndivyo tunaambiwa, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu sisi Wa nani? Wa Kristo. Pia vile na kufanya bidii kutekeleza yale maagizo ambayo Kristo ametueleza. Kufanya bidii kutii amri za Kristo ambazo alituachia, ikiwepo amri kuu ambayo ni upendo. Ikiwepo amri kuu ambayo ni upendo. Na upendo umegawanyika katika aina mbili. Kuna upendo ambao tunampenda Mungu na upendo ambao tunampenda yule tunayemuona, mwanadamu mwenzako. Hautasema unampenda Mungu na wakati unamchukia mwanadamu mwenzako. Hapana. Kwa hiyo tukiwa na ile ibada la nyumbani, ndipo tunapata nafasi ya kujifunza sasa ni jinsi gani tunampenda Mungu na ni jinsi gani tutakavyoweza kuwapenda wanadamu wenzetu. Mungu atusaidie na Bwana atutie nguvu. Natumai kwamba utakuwa umenielewa kwamba tuendelee kufanya ibada ya nyumbani. Iwe kawaida yetu kufanya ibada ya nyumbani ili kwamba tujifunze zaidi neno la Mungu. Ili kwamba tujifunze zaidi neno la Mungu. Tutimize wajibu wetu ambao Kristo alituachia. Wale wakina Paulo walikuwa watu kama sisi. Nao walipatwa na mashida ya kuhubiri Injili kama vile sisi nasi tunavyopatwa na mashida hizi za siku za leo. Lakini kwa sababu wao walijua ni nini wanafanya na ni nini tumaini lao, ndio maana walifanya bidii zao zote kujifunza neno la Mungu sana. Hapana kidogo, walijifunza neno la Mungu sana, na hawakuishia kujifunza tu, walilifanyia kazi. Walilifanyia kazi neno la Kristo. Walitii, walitekeleza, walijua wako katika wakati gani na muda gani, na walijua wafanye nini. Kwa hiyo kile ambacho Kristo aliwasaidia, aliwawezesha kufanya, kile ambacho Kristo aliwawezesha kufanya, walifanya hicho, waliweza kukifanya. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujifunze sana neno la Kristo. Tujifunze sana neno la Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, neno la leo ni kwamba tufanye bidii sana kufanya ibada za nyumbani. Tusikose kufanya ibada za nyumbani. Tufanye ibada za nyumbani ili kwamba tuweze kujifunza kwa undani neno la Kristo, ili kwamba tuweze kushindana na huyo mwovu. Neno la Kristo likiwa kwa wingi ndani yetu, tutamshinda shetani na nguvu zake zote. Tutamshinda shetani. Hakika tutamshinda shetani, na alishashindwa kwa jina la Yesu. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu mtakatifu sana. Hakuna mtakatifu kama wewe Kristo. Ninashangaa sana na maisha yako Yesu. Ulipokuwa duniani, kuna kitu kimoja unanishangaza sana nacho Kristo.
Kuishi duniani bila kufanya dhambi, hakika wewe ni Mungu. Kristo, hakika wewe ni Mungu, sababu hicho ndicho kitu ambacho kinawashinda wanadamu. Oh Yesu. Hicho ndicho kitu kinawashinda wanadamu, kukaa bila kufanya dhambi. Lakini sababu wewe ni Mungu, maisha yako yote ulikaa bila kufanya dhambi, hakika wewe ni Mungu. Kwa hiyo utukufu ni wako. Unastahili kweli kuvikwa ile taji ya utukufu ambayo ulivikwa siku ile uliposhinda. Asante Mungu, wewe ni mkuu, wewe ni mweza yote, wewe ni mtakatifu sana, simba wa kabila la Yuda, Bwana wa miungu, kamanda wa vita, ni wewe Bwana, mshindi wa Goligota. Kwa hiyo sina budi kulisifu na kulitangaza jina lako, maana ndivyo ulivyo Mungu. Wewe Mungu ni wa ajabu. Wewe Mungu ni wa ajabu sana sana sana. Sasa Bwana wangu, ninachokuomba uwalinde watoto wako na janga hili ambalo limejitokeza katika dunia hii ya uchafu. Wakuu wa dunia wanahangaika na akili zao kutafuta dawa ya janga hili. Wanashindwa kujua kwamba aliye na uwezo wa kuzuia janga hili la coronavirus ni wewe Mungu. Hawalitambui hilo. Sasa mimi Mungu nimesimama kama ulivyosema kwamba mkiwa na shida ambayo inashinda uwezo wa fahamu zenu, tukuite Mungu. Ndio maana Mungu nimekuita leo. Watoto wako Bwana uwafunike na damu yako. Watoto wako Yesu uwafunike na damu yako Kristo. Kama vile ulivyowafunika wana wa Israeli katika mji ule wa Misri siku ile ya malaika wa mauti alipopita kuangamiza wana wa Misri ambao waliokuwa wakipinga sauti yako kutoka katika kinywa cha mtumishi wako Musa. Bwana, kama kanisa leo tunasimama na kualika nguvu zako Kristo, ulinde wana wako, uwalinde wana wako, uwalinde wana wako. Damu yako ifunike wana wako, damu yako Kristo ifunike wana wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa uwezo na mamlaka yako juu ya watu wako. Ninaamini kwamba Mungu utawalinda na hatutasikia hata mmoja wetu wa Wakristo kwamba amepatwa na janga hili la corona, kwa sababu tunaamini kwamba damu yako Yesu itawalinda wote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwa imani. Amen. Amen. Mtu wa Mungu uwe na amani. Mtoto wa Mungu uwe na amani, na damu ya Yesu Kristo ikufunike. Asante.